Ukikatisha kona hivi utanikuta kwenye saloni nimekaa kwa nje. Kuna mapazia nyeusi na nyeupe. Nimekaa tu kwa hapa nje nasubiria niseti. Haya. Haya.
Sasa nimezunguka, nimepita huko, nikapita huko, mita. Mbona mnakaa mbali?
Si una shida dada, kwani vipi? Mbona unaongea sana?
Nimezunguka na kuambia mitaa yote sifiki. Mbona unaishi mbali hivi?
Shida kuishi mbali, shida kupata kitu unachotaka.
Shoga yangu naona mwana makao.
Sio makavu, maana umenisumbua tokea wiki nzima inaanza. Sasa hivi unakuja kuniambia mbali.
Shoga yangu na kila mtu anajua nini kimenileta hapa. Mbona unataka unianike?
Wewe ndo kielele.
Hilo ndo tatizo lako Lucy. Yaani Lucy unaga dogo. Kwa hiyo mimi nisiku challenge. Kwa nini nisikutanie shoga yangu? Tuachane nayo shoga yangu. Kesho kama kesho shoga yangu, kama nilivyokupigia simu, nilivyokuelekeza kwenye simu. Kesho shoga yangu tunaenda kuufunga mtaa. Sijui umeelewa? Mimi na shoga yangu tatu tumejipanga kesho tukaufunge mtaa. Kesho kuna kibeseni cha shoga yetu. Anamtoa mwanae, basi kesho hapo. Hakikeshi kinasha saa 12, lakini nataka ule mtaa wote utujue sisi ni wakina nani. Sasa nimefikiria shoga yangu naendaje? Na hichi kiugi kimechoko tafikiri nywele za kwapa ngana, nitatia aibu mbele za watu shoga yangu. Niko na hapa nimcheki rafiki yangu Lucy anistili. Angalia hichi kidela. Jamani kama gunia kimepauka na vile hivyo hivyo shida shida tucha kudangia dangia mtaani. Shoga yangu kama nilivyokuambia tusipoteze muda.
Hamna shida. Ila ninavyokupa kitu changu kirudishe kama kilivyokuja. Mambo ya shali ya Uswahili ya mtaani mimi sitaki. Nikufuate huku wakati wewe umefuata kitu changu. Sijui unanielewa na
Hilo ndo tatizo lako Lucy. Yaani tatizo lako hapo tu. Kwani Lucy ukimpa mtu kitu huwezi kumsamea vitu vingi ukalipo kwa Mungu. Sasa lazima udai vitu vyenyewe vya shilingi 5,000 6,000 hivyo. Hivi ni vya kudaiana shoga yangu, hata aibu huoni. Uzuri wote unakuja kudai kidola hichi kijola kama hicho unakuja kumdai mtu wewe. Kwani ujistukie shoga yangu?
wewe nisikilize vizuri.
Ukue.
Vitu vyangu mimi nanunua vya gharama. Sinunuage hii mitumba ya 100 100. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ninavyokupa mimi kitu changu nahitaji kirudi kama kilivyo. Wewe unaitumia kwa siku mbili, hujui kimenunuliwa shilingi ngapi. Unataka utaki?
Shoga yangu, mbona unataka kunitia aibu mbele za watu? Eh? Basi sasa mimi naondoka. Sitaki hicho kijola chako.
Nenda kupambane. Nenda.
Shoga yangu na hujanizoea tu. Niende wapi shoga yangu? Niko nakutania. Ila ndo kama nilivyokuambia, habari ndio hiyo, sitaki kusumbuliwa. Sijui kuja kunigongea gongea pale mlango hodi hodi hodi. Upo?
Mimi kukufuata lazima na vitu vyangu utarudisha. Upo?
Una manyanyaso wewe. Ningekuwa na sehemu nyingine kwenda kwa azima hata nisingechukua. Samahani shoga yangu. Hivi una perfume pale nyumbani chochote kile ambacho kitumitumii hivi?
Tena perfume.
Shoga yangu ni stili ka perfume. Jana mwenzako shoga yangu kuna sehemu nimeenda, wakawa wanaulizana mkaingia bebelu. Shoga yangu ni stili.
Binadamu. Yaani umegewa hicho tu jalizika unataka na vitu vingine.
Tonuka kibebelu shoga yangu kila basi fanya. Kwa hiyo hauna shoga yangu.
Sina, nenda.
Natoa ila nakoma hivyo hivyo. Sasa hapa napitia wapi ili nitoke mtaani kwangu?
Sio.
Nipitie huko eh? Hamna vibaka.
Asipotoka leo anatoka kesho.
Shosti, ndo nini kunirudisha nyuma Tanzania gereda ya chimbwa choo? Eh? Unaanzaje? Una kauli gani? Una nguvu gani wewe unaanzaje? Eh? Jiangalie. Mimi sisukumi sukumi na vitangazi kama nyinyi ambao mnapewa jelo, mkidanga mnapewa jelo. Mimi nasukuma na midude nikitoka hapa napewa iPhone, napewa 6F, ndo nini? Mtu kama wewe kushika kifua so.
Haya, ongea shida yako nini?
NLab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya Certificate na Diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumwongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.
Shenzi.
Hizi shida. Mngekuwa nyie madangaji hodari, wewe shoga yako asingekuja kunifuata kuniomba kijola changu wala kuniomba wigi langu. Hamna hata haya. Yaani mnachukua kitu cha mtu, sasa hivi nije kupata shida kuwafuata. Sina hata muda kwa kodia mziki labda nije kufuata vitu vyangu. Naomba mwambie shoga yako anipe vitu vyangu. Nizingua.
Na mashoga wengi hapa mjini. Na mashoga kibao, lukuki mji mzima najua mimi na mashoga kibao. Shoga gani? Shoga gani ambaye kuja wewe kuwazima wewe nguo? Una nini kuwazima nguo? Shoga gani kuwazima wewe?
Unajua kwa sila zangu nilizokuwa sijui sikumbuki hata jina lake vizuri. Ni yule mfupi ambaye upo naye Bennett. Ita Vigoma. Kila Kigoma mnaenda nyie. Sasa yule shoga yako hana chochote mkononi, anakuja kuazima. Kaja kuazima kwangu sasa hivi namfuata, anakuja kunichamba. Ananichamba kisa kitu changu. Alafu muelezee vizuri. Ili jambo litakapofika ni pabaya. Nitawapeleka sehemu ambayo sio.
Shosti kidole sasa unaponiambia mimi unaambia mimi unaambia kidole hicho shosti. Sasa ngoja nikwambie. Yaani wewe ngozi yako na rangi yako tofauti. Rangi nyeupe ngozi nyeusi. Ah, minolo yako huko ndani nyeusi. Sasa unamtangazia ili iweje?
Unajifanyia hodari, unajifanya muongeaji sawa. Mimi hata niwe na rangi gani, hata nionekaje, mimi sijali. Naomba uambie shoga yako aletee vitu vyako. La sivyo, hii kitu itakapoenda mtanielewa.
Basi shosti, punguza hata sauti.
Atakuwa mwekundu huyo.
Yaani wewe shosti unajua vitu vingine unafanya sio hata vipendezi. Sura rangi yako na roho yako tofauti.
Niwe wa kijani, niwe wa njano, niwe wa pilipili, niweje? Mimi sijali, nataka vitu vyangu. Hamna haya wanawake wazima. Baada mkanua vitu eti mnajikuta madangaji hodari.
Basi shosti, punguza sauti basi.
Ndo nataka vitu vyangu, mwambie shoga yako.
Unanisonya eh? Unanisonya? Nakwambiaje? Tangaza mpaka msikitini mwaka huu atuache na nikiazima mimi akirudi. Mshenzi wewe.